Mtazamaji wa Global TV, leo ikiwa ni tarehe 10 ya mwezi wa 6 mwaka 2019, tukiwa katika mahakama ya mkazi jijini Arusha, kesi iliyokuwa ikiwakabili watuhumiwa wawili kusababisha ajali ya basi la shule ya Lucky Vicent mwaka 2017, ilikuwa ni tarehe 6 ya mwezi wa 5 na kusababisha vifo vya watu 35 wakiwemo wanafunzi 32, walimu wawili pamoja na dereva. Hatimaye jalada hilo limefungwa rasmi leo hii na hukumu imetoka. Watuhumiwa wawili ambao walikuwa wanatuhumiwa kusababisha ajali hiyo, ambaye wa kwanza alikuwepo ni mkurugenzi wa kampuni ya Lucky Vicent ndugu Innocent Moshi pamoja na makamu mkuu wa shule hiyo bwana Longino Vicent, leo hii wamekutwa hatiani kwa makosa tofauti tofauti. Mkurugenzi wa kampuni ya Lucky Vicent ndugu Moshi alikutwa na hatia ya makosa manne. Kosa la kwanza lilikuwa likimkabili mkurugenzi wa kampuni hiyo Lucky Vicent ni kuruhusu gari kusafirisha wanafunzi bila kuwa na kibali, lakini kosa la pili ni gari hiyo ilikuwa haina bima iliyokuwa inaendana na kampuni yake, lakini kosa la tatu pia hakukuwa na mkataba wa ajira kati yake na dereva aliyekuwa anaendesha gari siku hiyo, na kosa la nne na la mwisho ni gari lililotumika kusafirisha wanafunzi kuwa na idadi kubwa kuliko kawaida ya abiria waliostahili kuingia kwenye gari hilo. Na kosa moja ambalo linakamilisha makosa matano lilikuwa likimkabili makamu mkuu wa shule hiyo lilikuwa ni kosa la kuzidisha idadi ya wanafunzi waliopanda katika gari hilo. Hakimu Niku Mwakatobe kutoka katika mahakama ya mkazi jijini Arusha amewakuta watuhumiwa wote wawili na hatia, na watuhumiwa hao wote wawili wametakiwa kulipa faini au kwenda jela miaka tofauti tofauti kutokana na makosa yao. Mtuhumiwa wa kwanza ambaye ni mkurugenzi wa Lucky Vicent, kutokana na kosa lake la kusafirisha abiria katika basi ambalo lilikuwa halina kibali cha kusafirisha wanafunzi kama abiria, alitakiwa kulipa faini ya shilingi 500,000 au kwenda jela miaka 2. Lakini kosa lake la pili la kusafirisha wanafunzi katika gari ambayo ilikuwa haina bima, alitakiwa kulipa faini shilingi 300,000 au kwenda jela miezi 6. Na kosa lake la tatu ambalo lilikuwepo ni kutokuwa na barua ya ajira kwa mwajiri ambaye alikuwa amemwajiri kama dereva katika kuendesha basi hilo, alitakiwa kulipa faini ya shilingi 300,000 au kwenda jela pia kwa muda wa mwaka mmoja. Na kosa lake la mwisho ambalo lilimtia hatiani ndugu Moshi ambaye ni mkurugenzi wa kampuni ya Lucky Vicent ni kosa la kuzidisha idadi ya abiria waliokuwa wamepanda katika basi hilo ambao walikuwa ni wanafunzi, ambapo alitakiwa kulipa faini ya shilingi 500,000 au kwenda jela mwaka mmoja. Kosa hilo hilo pia lilimtia hatiani ambaye alikuwa ni makamu mkuu wa shule hiyo ambaye ni ndugu Longino Vicent kwa kuzidisha abiria katika basi ambalo alikuwa amepanda wanafunzi waliopata ajali, naye alikutwa na hatia hiyo akatakiwa kulipa faini ya shilingi 500,000 au kwenda jela kwa muda wa mwaka mmoja. Watuhumiwa wote wawili hao wamelipa faini na wako raiani, lakini hakimu Mwakatobe ametoa nafasi kwa mtu yeyote ambaye hajaridhishwa na maamuzi ya mahakama hiyo kukata rufaa.
Naitwa Lucy Tarimo, mzazi wa Ian Tarimo. Tunashukuru mahakama imetenda haki, hukumu imeenda vizuri, ni hivyo tu.
Mmeridhika?
Tumeridhika, tumemwachia Mungu. Sasa utafanya nini?
Labda mwenendo wa kesi unaozungumziaje?
Uko vizuri, hauna shida.
Naitwa Rabson Wilson Masawe, ni mzazi wa Grayson Rabson Masawe. Haya yote sijajua kama haki imetendeka, bali namwachia Mungu ndiye anajua haki ya mtoto wangu kama imetendeka. Kama anathibitisha kweli hiyo gari ilitoka ikiwa na abiria sawa, Mungu tunamwachia hiyo, atatenda haki yake. Siku 30 hazitapita, Mungu atatenda haki yake.
Wewe ulionelea iweje?
Unafikiri labda hiyo hukumu iliyotoka ya faini kama hizi laki mbili mbili tano inaendana labda na tukio kubwa lilopoteza uhai wa watu?
Kutokana na tukio lililotokea kubwa la kupoteza uhai wa watoto wote hao, hatujaona kama haki imetendeka. Bado sijaridhika kwa mimi sijaridhika,
Unafikiri labda ukata rufaa?
bado sijafikia kutenda kata rufaa.
Unaweza.
Nikitoke hapa katika mahakama ya mkazi jijini Arusha, mimi ni Kurumba wa Global TV.
Fungua, fungua, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.